Wadayuth, na watatu ni mwanamume ambaye adayuth, hana wivu juu ya familia yake, hana wivu juu ya mke, hana wivu juu ya binti, hana wivu juu ya dada yake, mama yake, wale wanawake wa familia yake hana wivu nao. Maana wanasema ulamaa kwamba mtu anatakiwa awe na wivu si juu ya mke tu, ndugu yake wa kike vile vile, ama dada yake, ama binti yake, ama halo yake au mama yake. Asipende kuona sauti ya mmoja kati ya hao inasikika na wageni ukumbini, au wanaume nje, au watu wanaona familia yake. Na ndio maana wanawake katika lugha ya Kiarabu wanaitwa hurumat, au mwanamke anaitwa alharim. Kwa nini? Kwa sababu ni aina ya viumbe inayotakiwa ikirimiwe, ihifadhiwe, ilindwe. Mwanamke mpaka kiatu chake kinatakiwa kisionekane ukumbini, ili mwanamume mgeni akija asije akaona kiatu kile alafu akaleta taswira mguu na kaakaaje pale kwenye kiatu, na baadaye maumbile yatakuwaje. Hata hilo, sehemu zinapoanikwa nguo za wanawake iwe ni sehemu ambayo ya hifadha, majirani hawaoni. Alimradi mwanamke ni mtu wa kulindwa mpaka hati yake ya mkono akiandika ile hati ile, basi hati ya kike ni tofauti na ya mwanamume. Hata hiyo mtu anatakiwa alinde hati za mkewe, kwa maana ya kwamba anatakiwa alinde. Mwanamume anashawishika na vitu vidogo, hususan wale wenye maradhi katika nyoyo zao, kama alivyosema Allah ndani ya Al-Qur'an. Kuna watu wana maradhi,